Jina lake halisi ni Raymond Shabani Mwakyusa, ni msanii wa Tanzania ambaye amepanda katika tasnia ya mziki wa Afrika Mashariki na zaidi. Alizaliwa tarehe 22 Agosti ya mwaka 1993 huko Mbeya nchini Tanzania. Rayvanny alianza kazi yake ya muziki mwaka 2011 akionyesha kipaji chake kupitia maonyesho ya vipaji ndani ya mashindano. Hata hivyo, mafanikio ya Rayvanny yalianza wakati aliposainiwa na lebo ya Diamond Platnumz WCB, yani Wasafi ya mwaka 2015. Hii ilikuwa hatua muhimu katika kazi yake, ikimpa jukwaa la kuonyesha vipaji vyake kwa hadhira kubwa zaidi. Hapo ndo kipindi ambacho Rayvanny akaanza kutambulika na watu wakaanza kumjua, hasa aliposainiwa na hiyo lebo ya Diamond, yani WCB. Ndio tumeshazoea kuita Wasafi bana. Rayvanny alianza kujulikana kupitia wimbo wake wa Kwetu, ambapo kwa upande wake wa YouTube wimbo huo bwana ulikuwa na viewers 37 milioni. Ni wimbo aliotoa baada ya Harmonize kutoa wimbo wake wa Bado. Baadaye akafuata na ngoma Natafuta Kiki, mwisho wa siku akaja na ngoma ya Sugu ambayo imetolewa kama wimbo wa ziada tu, hasa ukizingatia ni nyimbo ambayo amechukua beat ya Bow Wow, yani What is My Name. Alafu Mbeleko ikafuata, kisha ikafuata nyimbo inaitwa Shikwambi, huku Zezeta na Kijuso iliimbwa na Queen Darling, Pochi Nene aliyoimba na S2 Kids, na baadaye Mwanza ambao wimbo alishirikiana na msanii mwenzi Diamond Platnumz, kipindi hicho ambacho Rayvanny alikuwa chini ya lebo ya Diamond Platnumz. Lakini cha ajabu au kilichofuatia baada ya kutoa wimbo wa Mwanza, wimbo huo ulifungiwa na Baraza la Sanaa la nchi ya Tanzania, yani BASATA, kutokana na wimbo kutokuwa na maadili yanayofaa, ambayo maadili hayakuwa mema kwa jamii. Lakini huo wimbo ukafungiwa kupigwa kwenye vyombo vya habari nchini Tanzania. Muziki wa Rayvanny unajumuisha aina mbalimbali ikiwa ni pamoja na Bongo Flava, Afrobeat na Afropop. Nyimbo zake mara nyingi huwa na vibonzo vya kuvutia, midundo yenye nguvu na mashairi ya kina yanayogusa hisia za hadhira katika Afrika na zaidi. Moja ya ushirikiano mashuhuri wa Rayvanny ni pale aliposhirikiana na Diamond Platnumz ambaye ametoa nyimbo kadhaa zenye mafanikio ikiwa ni pamoja na Tetema na Mwanza, hizo nyimbo ambazo wao walishirikiana. Ushirikiano huu umefanya kuwa moja ya talanta muhimu zaidi za muziki wa Tanzania. Isitoshe, pale unapofanya collab na msanii mwenzio, isitoshe na msanii mkubwa, kiongozi wa lebo, ikamfanya Rayvanny azidi kufahamika zaidi especially nje na ndani ya Tanzania. Mafanikio ya Rayvanny yalizidi kuenea mbali na kazi yake ya muziki. Ameshinda tuzo nyingi ikiwa ni pamoja na tuzo ya Kilimanjaro Music Award. Rayvanny ameshinda tuzo kadhaa katika Kilimanjaro Music Awards ambazo ni moja ya tuzo kubwa za muziki nchini Tanzania. Na tuzo nyingine ni ile tuzo ya Afrima Awards. Afrima au African Music Magazine Awards ni tuzo za kimataifa za muziki zinazotambua na kuenzi vipaji vya Kiafrika. Rayvanny ameshinda tuzo kadhaa katika Afrima Awards, thibitisha mchango wake muhimu katika tasnia ya muziki barani Afrika. Ukiangalia Rayvanny kwa sasa ni moja ya msanii anayesikilizwa ndani na nje ya Tanzania. Lakini tuzo nyingine ambayo amewahi kushinda bana ni tuzo nyingine za ndani na nje ya nchi. Mbali na Kilimanjaro Music Awards na Afrima Awards, Rayvanny amepokea tuzo ya kutambulika katika matukio mengine ya muziki kama vile tuzo za muziki ndani na nje ya kimataifa. Mafanikio yake ya tuzo yanaonyesha heshima na kutambuliwa kwa kazi yake ngumu na ubunifu katika tasnia ya muziki. Katika kipindi chake chote cha kazi, Rayvanny ameendelea kuvunja mipaka na kupanua wigo wake kwa kushirikiana na wasanii kutoka nchi mbalimbali na kujaribu sauti yake, uwezo wake, kuunganisha na hadhira kupitia muziki wake umethibitisha nafasi yake kama kiongozi katika muziki wa Kiafrika. Rayvanny amefanya kazi na wasanii kadhaa kimataifa katika kazi zake za muziki ambazo zimeongeza umaarufu wake na kufungua milango ya ushirikiano na tasnia ya muziki ya kimataifa. Baadhi ya wasanii hao ni pamoja na, yani ikimaanisha wale wasanii ambao Rayvanny kafanya nao collab, wale wasanii wa juu na wale wasanii waliopo nje ya nchi yetu ya Tanzania. Rayvanny kawahi kufanya collab na Jason Derulo. Rayvanny alishirikiana na mwimbaji maarufu wa Marekani Jason Derulo, moja ya nyimbo kubwa za Afrika kwa mwaka 2019. Pia Rayvanny alifanya collab na Pitbull. Rayvanny pia alishirikiana na rapa maarufu wa Marekani Pitbull katika remix ya wimbo wake wa Tetema. Kwa hiyo yani kiufupi, Tetema ni nyimbo ambayo imefanyiwa remix na wasanii kama Jason Derulo na Pitbull.
Pia Diamond Platnumz licha ya kwamba kuwa ni msanii wa Tanzania, lakini tunamzungumzia kama msanii maarufu afu mwenye wigo mpana na ni mtu wa juu kidogo. Ingawa Diamond ni msanii wa Tanzania, ushirikiano wake na Rayvanny umemsaidia kufanya Rayvanny aweze kufahamika zaidi kimataifa kupitia nyimbo kama Tetema na Mwanza. Unajua saizi tukimchukua msanii mdogo akafanya kolabo na msanii mkubwa, obviously lazima atafahamika tu kutokana na yule msanii mkubwa kuwa ni anafahamika na ana wigo mpana, anafahamika na watu wengi. Pia akafanya kolabo na Innoss'B. Rayvanny amefanya kazi na msanii maarufu kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo katika wimbo unaoitwa Kirebe, nyimbo fulani hivi amazing sana. Kwenye upande wa mahusiano, Rayvanny ashawahi kuwa na mahusiano ya kimapenzi na bibi Paula ambaye kwa sasa ni mpenzi wa Marioo, lakini katika stori za mitandao ikasadikika kwamba Paula bana, kuna mtu ambaye alimweka pale kwa Rayvanny au alimkutanisha na Rayvanny ili waweze kuanza mahusiano yao. Lakini kama kawaida tunavyojua mahusiano ya Paula na Rayvanny, na isitoshe kipindi kile Paula alikuwa bado mdogo, hayakufika mbali, wakaachana. Lakini kimjumla yote hayo kuhusiana na swala la mahusiano ya Rayvanny, Rayvanny mpaka sasa yupo kwenye mahusiano na bibi mama wake, mama watoto wake, mama ambaye ni mama wa Jaida, tunamzungumzia Fayma sasa. Na isitoshe kuonyesha mapenzi Fayma, Rayvanny akamchora tattoo Fayma, yani inamaanisha akachora tattoo akaandika jina la mpenzi wake kwenye mkono wake. Hii yote kuonyesha jinsi gani mapenzi yana nguvu bana. Huyo ni Rayvanny kwa wengi mnavyomjua, mtoto wa Unyakyusani wenyewe tunamuita, mtoto kutoka Mbeya. Jina lake kama nilivyokuambia mwanzoni anaitwa Raymond Shabani Mwakyusa. Usisahau kulike, kucomment, kushare na kusubscribe YouTube channel yetu kwa jina la Ajira Zetu TV, na mimi ni Madam Glady Official.